Bana mtazamaji wa Biomedia Channel, karibu popote ambako unatazama taarifa mbalimbali ili tuweze kuhabarika kwa pamoja, na ni story kubwa kabisa ambayo imemake headline kikweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ikiwa ni mwanadada Mange amezidi kuzua gumzo katika mitandao mbalimbali, afya yake imezidi kudhoofika, lakini Juma Lokole ametoboa siri, kumbe amekatwa ziwa. Karibu sana. Najua umeweza kufahamu ama kuona picha mbalimbali za Mange Kimambi, muonekano wake wa sasa hivi, lakini kupitia Biomedia basi utaweza kufahamu kipi ambacho kimeweza kumsibu dada wa taifa mpaka kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo ni Mange Kimambi ambaye pia ni mwanaharakati katika mitandao ya kijamii na amezidi kugusa hisia za mashabiki zake kutokana na hali yake ya afya ambayo kiukweli ni ghafla imeonekana kudhoofika. Lakini pia gumzo limezidi kuwa kubwa huku mashabiki zake wakitaka kufahamu nini ambacho kimemfanya awe vile, kwa sababu wembamba umekuwa si wa kawaida, wembamba umeonekana kuzidi, lakini pia hata nuru ya usoni ukimtizama vizuri ni kama imepotea kabisa. Wako ambao wameibua mijadala mbalimbali kwa kusema kuwa Mange amewekewa sumu ambayo inammaliza kidogo kidogo. Hii ni kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya katika taifa la Tanzania, kuwadhalilisha watu mbalimbali hususan wasanii ambao ni wakubwa wakubwa kwa kuvujisha video mbalimbali za utupu, lakini pia kujihusisha na masuala ya siasa, hasa kuponda vyama tawala ikiwemo Chama cha Mapinduzi, CCM kwa Tanzania. So inawezekana wamemuundia tume ya kummaliza. Lakini pia mjadala mwingine ama mijadala mingine ambayo imeibuka inadai kuwa hii ni laana ambayo inammaliza pengine Mange taratibu. So kiukweli ni miongoni mwa wanaharakati ambao wamekuwa pia hawana heshima wala adabu kutokana na mambo ambayo anayafanya mwenyewe Mange. Tunaangazia mashabiki wapo ambao walikuwa upande wake na wameweza kumtetea kwa kusema kwamba hizo ni chuki tu za wanaomsema vibaya Mange, lakini ukweli ni kwamba binadamu magonjwa ameumbiwa na matatizo pia mbalimbali ni sehemu ya maisha. Hata hilo la Mange linaweza kupita tu na atakuwa katika hali yake ya kawaida na kuendelea na shughuli zake kama ilivyo kawaida. Lakini baada ya maneno hayo kwa mashabiki kuwa vuta ni kuvute, kila mmoja akizungumza lake. Tumemwona Mange juzi kati aliweza kujibu kwa kusema kuwa hali yake ya afya kweli haipo sawa, ila ana recover polepole, maana alifanyiwa upasuaji, japo sasa hakusema upasuaji ulikuwa ni wa kitu gani haswa. Hivyo aliposikia maneno yamekuwa mengi, kila mtu akisema lake, akawa anajirekodi video huku akiwatoa hofu mashabiki zake kuwa Mungu anampambania, suni atakuwa sawa na kila kitu kitaendelea kuwa vizuri. Lakini baada ya Mange kuongea hayo siku ya juzi, tumeona siku ya jana kumekuwa na comment mbalimbali, lakini comment moja ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram ilitoka kwenye akaunti ya Juma Lokole, mtangazaji kutoka pale Wasafi FM. Comment hiyo ili ama kile ambacho alikiandika kimeonyesha kutoboa siri ugonjwa ambao unamtafuna mwanadada Mange. Sasa ni kwa mujibu wa Juma Lokole, yeye anadai kuwa Mange kakatwa titi la kushoto, hana titi. Ugonjwa umemla sana ila anaficha. So baada ya Juma Lokole kuongea hayo, ni kama kuna wadau wamemwamini hivi. Hii ni kutokana na ile video ya Mange ikimuonyesha akizungumza baada ya ripoti ya matukio ya Oktoba 29, 2025 kutolewa. Tuliona alijirekodi video akikanusha na kusema kwamba ripoti ni ya uongo. Sasa ukitazama hiyo video utaona kama Mange bana amevalia bandage kubwa sana kwa ndani ya kifua. Hili limezidi kuongeza pia hofu kwa mashabiki wa Mange wakihisi kwamba huenda ndo anaenda mwisho wake dada wa taifa, maana ni tatizo kubwa sana, huenda likachukua uhai wake. Japokuwa wamekuwa pia wakimuombea na kuamini kwamba Mungu atasimama naye, maana yeye sio wa kwanza kuugua ugonjwa huo. Abana mpaka sasa hivi Mange Kimambi hajaweza kumjibu Juma Lokole moja kwa moja, so huenda anaendelea kujiuguza akiwa sawa, atajibu kile ambacho kimesemekana. Nini maoni yako katika hili mtazamaji, mfuatiliaji wa channel ya Biomedia? Unaamini ni kweli ambacho amekizungumza Juma Lokole? Unaweza kuandika comment yako moja kwa moja, utapita nayo next video kozore kabisa. Kiukweli kama timu nzima ya Biomedia tunamwombea Mange Kimambi, dada wa taifa, afya njema, arudi katika hali yake ya kawaida. Mungu ni mwema, atasimama naye na kumpigania. Amen. Lakini pia endelea kusalia nasi kwa kupata update mbalimbali kwa ajili ya yale yote yakiwa habari ambayo yameendelea kutoka headline katika mitandao ya kijamii.